Mtumishi wa Mungu kweli aliyeitwa na Mungu anaweza kufanya namna hii? Hii mimi kwangu imekuwa ni changamoto na imekuwa ni utata, kwa sababu naamini mtumishi wa Mungu hawezi kugusa kifua cha mwanamke. Mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana Yesu kweli hawezi kugusa tumbo la mwanamke eti kisa anamwombea. Ili mimi kwangu limenipa mashaka. Wachungaji mmechanganyikiwa, mmechanganyikiwa na dunia na matendo ya dunia yamekuwa ni mahali penu au ni sehemu yenu ambayo inawakokota na kuwapeleka kuzimu. Ukiona mwanamume mchungaji anaweka mikono yake kwenye kifua cha mwanamke au anaweka mikono yake kwenye tumbo au anamkumbatia na kifua cha mwanamke na kifua cha mwanaume vinakutana, ujue watu hao wanateswa na roho za zinaa. Hata kama watakuwa hawajasema au watu hawajui, lakini roho hii ya zinaa lazima iwe inawakokota na inawaandaa kwenda kuzimu. Nimemwona Rozi akikumbatiana na yule mtumishi pale, yaani kwa mwanamke ambaye ana mume anayemheshimu, kwa mwanaume ambaye ana mke anayemheshimu, na si tu kumheshimu, kuishi maisha ya kumcha Mungu kweli kweli, hawezi kufanya vitu vya namna hii. Hii ndani yake kuna roho ya zinaa inatesa kanisa, inatesa wachungaji. Lakini kwa sababu Mungu amenipa neema, nitakemea katika jina la Yesu Kristo kwamba Ukristo au rokole sio wa hivi. Tasoma katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 7 na ule mstari wa 22 pale. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza? Watu wengi wamekuwa wakiona watu wakihubiri mtandaoni, watu wakitoa pepo, watu wakifanya miujiza na kuto kuchunguza zile roho, wengi huwa wanaita ni watumishi wa Mungu. Lakini leo nataka nikwambie, si wote unaowaona wanahubiri habari njema ni watumishi wa Mungu. Wengine walishaanguka miaka mingi iliyopita. Mstari wa 23, ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo unaona, ni watu waliokuwa wanafanya miujiza, ni watu ambao walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini Yesu hakuwajua. Kama Yesu hakuwajua wachungaji wa namna hiyo, je, wewe mshirika uliye nyuma yao utajulikana? Jibu ni kwamba hapana. Biblia inasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake sharti watumbukie shimoni. Mchungaji wa kweli hawezi kugusa kifua cha mwanamke. Mchungaji wa kweli hawezi kugusa tumbo la mwanamke. Mchungaji wa kweli hawezi kumkumbatia mwanamke na akashika kiuno chake. Hii ni roho ya zinaa. Katika kitabu kile cha Waebrania, Wakorinto, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari ule wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mimi najiuliza maswali, je, hawa watu hawajaolewa? Hawa watu hawajaoa? Kwa nini wanafanya hivi? Mimi najiuliza maswali, hawa watu kweli wameokoka? Sasa mtu aliyeokoka huwezi ukafanya hivi mbele ya watu, mbele ya kificho, mbele za Mungu, yani mahali popote ukafanya mambo Ya namna hii. Wachungaji wanateswa na mambo matatu, na hilo ukilivuka basi wewe umeokoka. Jambo la kwanza ni kupenda fedha, jambo la pili ni kiburi, na jambo la tatu ni zinaa. Mambo hayo ambayo shetani amekuwa akiyatumia kwa ajili ya kuwaadhibu watakatifu. Mahali popote utakapokuwa unasali ukakuta mchungaji wako anaombea kwa kushika vifua na matumbo, ondoka hapo. Au anakukumbatia unalala kifuani kwake, kimbia, kuna roho ya zinaa. Na Mungu awabariki sana. Nitakuwa hapa mkiniona pindi nitakapoona ukengeufu. Kazi yangu ni moja tu, kunyoosha njia ya Bwana. Mungu awabariki sana. Kiona mahali popote wanafanya hivi, mchungaji wa kweli hawezi kufanya hivyo kamwe. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao watakataliwa siku ile pamoja na wachungaji wao. Yesu atawaambia, mimi siwajui, ondokeni hapa. Ni hatari na ni mbaya sana siku hiyo kukataliwa wewe na mchungaji wako. Kuwa makini, chunguza, tafuta mahali ambapo wanahubiri habari njema za wokovu, habari zitakazokufanya wewe kumwona Yesu siku utakapoondoka duniani. Hapa duniani tunapita, cha muhimu ni kutaka kujua baada ya kutoka duniani wapi utaelekea. Tunza maisha yako, kaa katika utakatifu, tafuta wachungaji waliochaguliwa na Mungu, wenye hofu ya Mungu, ambao ndani yao hawana roho ya uzinzi inayowatesa. Mchungaji yoyote, nabii yoyote, mtume yoyote anayeshika kiuno cha mwanamke au tumbo au kifua, nirudie tena, wewe unateswa na roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi inakutesa. Mchungaji wa kweli hawezi kufanya takataka hizo. Mungu awabariki sana.